Dozen Selection.
Na kuna baadhi ya vipengele ambavyo yeye alikuwepo, ni of course ni kipengele cha msanii bora wa Rich Kia na dancehall vile vile, si ndio?
Dancehall. Yeah.
Hongera pia kwa kwanza tu nominated, I mean.
Asante.
Okay. So how do you feel lakini?
I feel good kwa sababu naamini wote sisi ni wasanii na kila mtu anapambana kwa nafasi yake, na ushindi tunaweza tukasema ni bahati. Though wasanii tunatumika kama chachu kuweza kuwa impress mashabiki waweze kutupigia kura na nini, lakini when it comes kwamba matokeo yametoka yanakuwa ni huwezi kudetermine, hujui wanaangalia pia vigezo gani. Hata kama pia unaweza kukuta labda nilipata kura nyingi, lakini pia wao kama viongozi let's say walikuwa wanaangalia kwamba bana huyu ana vigezo fulani, huyu tumpe huyu, huyu tufanye hivi. So yani kwa upande wangu mimi I feel so good, naamini yule aliyeshinda imempa jukumu la kuweza kufanya kitu kikubwa kwa mashabiki zake na kwenye sanaa pia.
Kwa upande mwingine labda huwa haikudisappoint, tunaona unapambana mara nyingi, inatokea issue kama hizi, labda let's say haupati hata kile ambacho pia una deserve.
No, by the way siwezi kusema kwamba niko so disappointed kwa sababu kwanza mziki ambao ninaufanya, alafu ukilinganisha na watu ambao nimekuwa nominated nao ni two things different. Unajua at least naweza nikasema kwa upande wa Dipa kwa sababu pia naye anapambana sana, tunaona video zake, investment zake, tunaona mziki wake anaofanya. Kwa wengine siwafahamu wala sikuwahi kusikia kazi zao. So kwa kitu ambacho mimi nakifanya kwenye industry na mashabiki zangu wanaelewa. Of course hata nyinyi media mnaelewa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kuonyesha kwamba eti tuzo ndio inanifanya mimi nionekane bora zaidi ama sio bora zaidi. Hapana, mziki unaongea na mashabiki wanaona.
Okay. Sawa, speaking about kwenye category moja kati ya comments ambazo pia tulikutana nazo baada ya tuzo kutangazwa ni pale ambapo ulipowekwa kwenye category ya msanii ambaye pia anachipukia. Maswali yakawa ni mengi sana, akasema bana, Haitham Kim ni msanii wa muda mrefu sana. I think kwa haraka haraka, kwa fikra zangu, nadhani umekuwa kwenye game kwa takriban hata miaka 5 ama 7, si ndio? Hii kwa namna moja ama nyingine haikukudisappoint, labda ulipata comments zozote labda pengine?
Kwani nini maana chipukizi?
Msanii ambaye pia anaanza muziki kwa muda ambao huu, kama labda let's say zilikuwa ni tuzo za mwaka 2022, si ndio?
Jana, yes.
Kwa ni maana ya chipukizi na maana yake mtu ambaye ameanza mziki mwaka jana.
Yes, tumeona msanii kama Kontawa amechukua tuzo leo, ni msanii ambaye pia anachipukia.
Ameanza mziki mwaka jana
Ameanza kuonekana mwaka jana.
kuonekana. So it means hapa tunazungumzia sio kufanya mziki ila kuonekana. Mimi umeanza kuniona lini?
Ni muda mrefu sasa.
Mimi kwa muda mrefu sana.
Kwenye nyimbo gani?
Kwa maana kwamba wewe kuna sauti ya Wema ilitembea sana.
Ilienda wapi?
Kwa sababu Wema yuko mule ndani, kuna sauti yake.
Ilitembea sana. Okay, anyways
Haitham tukamfahamu pale.
tukizungumzia mziki wa Wema na Mwana FA fulani pamoja na Playboy ni mziki ambao ulijulikana sana Kenya. Labda kwa Kenya naweza nikasema sio msanii chipukizi, lakini kwa Tanzania ni chipukizi kwa sababu watu wameanza kukubali mziki wangu sana na kuwafikia watu baada ya kufanya Ukaniumiza ambayo ilikuwa ni mwaka jana. So Ukaniumiza ndio wimbo ambao umeenda sana na uliweza kupata viewers wengi sana, kuweza kupata watu wengi sana. So kwa mimi pia niliona ni sio nafasi mbaya kuwepo kwenye chipukizi kwa sababu naweza nikasema historia yangu ya mwaka jana tofauti, achana na hizo background, kwa sababu nimeweza kushirikishwa kwenye project tofauti tofauti, lakini watu walikuwa hawanipi umakini, ila umakini wangu umeanza mwaka jana na hata mwaka huu nimeweza pia kuachia wimbo wangu wa Hakutaki. Ni wimbo ambao unafanya vizuri sana, una almost kama siku mbili. So chipukizi I think ni nafasi nzuri, sio kwamba ni kitu kibaya, kwa sababu muziki wangu umeanza kuchipukia last year. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni msanii chipukizi, si ndio?
Mimi ni msanii chipukizi na mwaka huu tena mwakani nitachipukia tena. Yaani nitachipukia mpaka nichipukie, mpaka kieleweke.
Okay.
Mpaka tuchipukizi kabisa ile. Yeah.
Na mwaka jana pia ulikuwa kwenye baadhi ya category, sio?
No, of course hii ndo mara yangu ya kwanza kuweza kushiriki kwenye hizi categories, na ni kwa sababu pia nimekuwa nikisemwa pia na watu wangu wa karibu, kwa sababu mimi watu wananisema sana kwamba Haitham hauonekani kwenye matukio, haufanyi hivi, haufanyi hivi. Nikasema okay, anyways, kwa sababu pia TMA pia ni taifa letu Tanzania, unajua So tusijiweke nyuma. Nikasema okay, ngoja nifanye usajili. So katika kuangalia vipengele sikutaka kupambana na watu wazito, mtu anapiga viewers huko ma streams milioni 200 ndugu yangu. Kasema hebu ngoja nichukue vile ambavyo ninaviweza. Kwa katika kupambana hapa na pale ndio hivyo, lakini alhamdulillah pia kuwepo pia kwenye kuwa nominated pia ni kitu kikubwa, kwa sababu hata yule ambaye alikuwa hanifahamu amenijua.
Okay, sawa. Sarafina ni moja kati ya wasanii ambaye pia Na yeye ameanza kusikika kama miaka 2 iliyopita. By the way, tuliwahi kumuona alishiriki kwenye BSS na sasa hivi amekuwa msanii mkubwa sana. Na wewe ulianza kusikika hata before Sarafina. Sarafina amechukua tuzo nyingi sana leo. Labda kwa jinsi ambavyo pia umeona Sarafina amechukua tuzo leo, inakupa picha gani kama msanii ambaye pia umeanza muda mrefu?
Kupambana muhimu. Of course wote tunapambana na kila mtu anatumia nguvu yake na kila mtu anapita njia yake. So yeye anaweza kama amepita njia hii ukaona amepata 3 za Tanzania, kesho mimi nikapita njia moja nikapata moja ya Marekani, kuna maGrammy huko, kuna ma MTV, kuna manini, ma awards makubwa. So kila mtu anapita njia yake. Mtu anapokuwa anapita njia nzuri, anafanya kitu kizuri, basi sisi wote ambao pia tulikopo kwenye industry tunajua changamoto, tunajua shida za hapa na pale, tunawabless wale wote ambao wasione kwamba kupita hivi basi ndo amefika au ndo ameshakuwa Beyonce ama imekuwaje. No, wanahitaji kufanya kazi, wanahitaji kupambana, kwa sababu ukilegea kidogo tu nafasi yako inashuka, mtu mwingine anashikilia mpira.
Okay. Sawa, comment yako ni nini kuhusiana na tuzo za leo? Labda kuna pengine umeona kuna mapungufu ambayo kadhaa umeona, unawashauri nini BASATA kwa ujumla?
Of course kama nilivyosema awali, sijajua wanaangalia vigezo gani, lakini unapozungumzia for instance kama kile kipengele ambacho mimi nilikuwa nominated cha Chipkizi. Unajua unapomzungumzia Haitham ni msanii ambaye ameinvest sana kwenye muziki wake, amefanya vitu vingi sana kwenye muziki wake. So hata kama waliona kuna namna fulani, walitakiwa warudi kwenye background za muziki, waangalie huyu mtu amefanya kitu gani kwenye industry. Of course yule dada ameshinda, hatumjui. Sidhani kama hata na wewe Roja unamjua. Sidhani kama unamjua au unaujua muziki wake. So sijajua pia wameangalia vigezo gani, lakini mimi naamini mpaka wameamua kufanya hichi kitu na kukiweza kukileta mbele yetu, it means wao wenyewe wamekipitisha, wameona kiko sawa. Mimi ni nani nibishane na baraza la BASATA? Mimi ni nani? Kwa hiyo inabidi tukubaliane na matokeo.
Kwa hiyo unahisi hapo labda kuna upendeleo fulani, sio?
Yani niko katikati, niko half half. Yani kama kuna kanamna hivi, afu kama kuna sijasema neno kuonewa, usinukuu. Yani kama kuna kanamna fulani kwamba sijajua, labda wengine tuna tabia mbaya, hatujapewa tuzo kwa sababu labda nidhamu mbaya, labda mavazi yetu kama Instagram, unajua tena picha za kwenda trending labda mbovu, hatujui wanaangalia vigezo gani. Kwa hiyo all in all, kama alivyosemaga Baba Levo, all in all tunashukuru Mungu kwa yote yaliyotokea.
Okay. Sawa, unawaahidi nini mashabiki wako wa muziki kupitia industry yako kwa mwaka ujao? Labda najua kuna plans za hapa na pale, labda kutoa EP, kutoa ngoma ama kufanya collaboration na wasanii wengine wakubwa hata pia nje ya Tanzania.
Mbona naona kama mwaka ujao ni mbali. Mimi ni bumper to bumper, ni ngoma juu ya ngoma. Mimi kwa watu ambao wamenizoea kila mwezi lazima niachie nyimbo, kwa sababu na nyimbo nyingi sana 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 sana. Kama nilivyokuambia, nimeachia nyimbo yangu juzi na ina almost kama siku 4 TikTok ina video 16,000. Sasa hivi hata sasa hivi tukienda kuangalia inaweza ikafika hata 19,000. 2 days TikTok. Hivi unanielewa vizuri, sio kitu kidogo. Of course wengine wanafanya ma Spotify na nini, lakini kuweka challenge na watu wakaifanya kupata video 19,000. Zamani tulikuwa tunaomba sana watu ambao wameshatangulia, naomba nishutie, tuma kwenye namba hii, lakini sasa hivi we don't ask. Watu wanasupport muziki mzuri. So nyimbo nimeachia jana na mpaka sasa hivi YouTube inafanya vizuri, Audiomack iko on trending. So mimi ni ngoma juu ya ngoma. Sitaangalia kuna tuzo za Bongo, za Marekani, za wapi, za wapi, naachia madude, tutakutana kwenye pipa airport.
Okay. Sawa, la mwisho labda ungependa kumpongeza kwa namna moja ama nyingine msanii mwenzako Zuchu, amechukua tuzo nyingi sana leo.
Napongeza. Kiukweli lebo inafanya vizuri. Yaani lebo ina invest. In case kama wasanii wote wangekuwa na wana lebo kama zile, ina maana wasanii wote pia wangekuwa wako kitaifa kutangaza mziki wetu wa sana, kwa sababu kama angekuwa kwenye ndo kama hivi tena hasa tunasema independent artist kama sisi tunapambana, tunaunga leo mpata 5,000, 10,000, mpata 200,000, 300,000, mtafutie director kushutia low budget na nini. Kwa hiyo kufika tu aliyofika, tutafika, lakini itachukua muda kwa sababu still bado tunapambana na vitu vidogo vidogo. Yeye anaweka milioni 20, anaweka milioni 30, ashuti video, anapelekwa event mabouncer 8, 10. Kwa hata brand lazima iwe kubwa. So Yeye mwenyewe anachotakiwa kufanya, anafanya muziki mzuri, lakini pia anatakiwa aishukuru sana management. Aishukuru sana kwa sababu ni management chache ambazo huwa zinawafikisha sana wasanii. Zingine zinawafelisha, lakini kwa yeye yuko so lucky amepata management ambayo ina focus kwenye biashara na sio vitu vingine. So aishukuru sana. Kama ingekuwa mtoe Zuchu sasa wa WCB ambaye hayupo kwenye lebo, mlete mtaani.